Naam, kinara wa ODM Raila Odinga amerejea pwani kwa kampeni leo hii akikita kambi kaunti ya Lamu ambako ameahidi kuimarisha hali ya uchumi ya eneo hilo.
Na Odinga akisema kuwa endapo atamrithi Rais Uhuru Kenyatta atakapostaafu, atahakikisha kuwa viwanda vingi vimebuniwa kaunti hiyo ya kisiwani.
Na kama Stephen Letoo anavyoarifu mtazamaji, ni kwamba Odinga amepangiwa kuendeleza kampeni zake kaunti ya Kilifi hapo kesho.
Kinara wa chungwa Raila Odinga alipiga mbizi katika kisiwa cha Lamu kunadi sera za Azimio la Umoja. Odinga alipokelewa kwa mbwembwe huku wenyeji wakimpandisha punda, ishara ya utamaduni wa kisiwa cha Lamu. Pita pita za Odinga pia zilimfikisha Mpeketoni. Hapa kinara wa chungwa alinadi sera za Azimio la Umoja kwa taifa.
Wameongea juu ya mambo ya haki ya kumiliki ardhi, wameongea juu ya ukame, wameongea juu ya usalama, wameongea juu ya viwanda.
Odinga akitumia ziara hiyo kudondoa manifesto yake kwa kaunti ya Lamu, ikiwa pamoja na kuimarisha uvuvi na kuufanya mpini wa uchumi wa eneo hili.
Tutaweka hapa mtambo hapa Lamu, na tunaleta mameli, tunaleta kule, tunashika samaki, tunaleta hapa hapa Lamu, itakuwa process, pelekwa Amerika, pelekwa Ulaya na kadhalika.
Tumeuliza baba mambo ya vijana, akasema inawezekana. Mambo ya kupatia vijana nafasi ya kazi, akasema inawezekana. Wakenya kuishi kwa amani, akasema inawezekana.
Kulingana na Odinga, eneo la pwani limeachwa nyuma kimaendeleo, swala atakalolipa kipaumbele.
Lakini hii Lamu tulisema tunataka Lamu iwe Dubai, Dubai wa Kenya, ili Wakenya waache mambo ya kuzuru kila mara kwa mara kwenda kufanya shopping Dubai. Tunataka kuleta Dubai hapa hapa Lamu. Hivyo
Viongozi walioandamana na Odinga wakiwataka wenyeji wa Lamu kuwapuuza viongozi wa kisiasa wenye kuleta migawanyiko nchini.
Umesema baba amepika huko, trakta imefika peak na wheelbarrow imeenda chini. Baba ako wapi?
Maendeleo ambayo umeona yameanzishwa kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita, tukitaka kuona mwisho yake tumuunge Prime Minister Raila Amolo Odinga mkono.
baada ya uchaguzi, kila jamii ambayo kuna mtu ambaye hana mapato yoyote watakuwa napata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000.
Hapo kesho ngoma ya Azimio itasakatwa Kilifi, huku Odinga akipanga densi za Azimio Malindi, Kilifi mjini na hatimaye Mtwapa. Odinga amekamilisha ziara yake ya eneo la Lamu na ahadi kwamba ataendeleza utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta, ikiwa pamoja na kuongeza nafasi za ajira kwa vijana na kuongeza ama kuboresha uchumi katika eneo hili. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu.